Jina naitwa Sheikh Hashim Hassani Kamgunda. Alhamdulillah, leo nimepata muda wa kuzungumza na waandishi wa habari nikiwa mkoa wa Kagera, na nimezungumza na waandishi wa habari kutokana na nafasi yangu niliyonayo kwenye jamii, nikiwa mwenyekiti wa taasisi ya Tawan Islamic Foundation Tanzania, lakini pia nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA, mteule wa mufti wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania na wananchi wote mnaweza kunisikiliza. Sababu kubwa ya kutukutanisha hapa ni suala la mauaji ya mtoto wa aina ya albino ambayo yametokea kwenye mkoa wetu wa Kagera, wilaya ya Muleba, maeneo ya Kamachumu. Jambo hili la mauaji ya albino siku za nyuma kidogo lilikuwepo katikati hapa, kama mambo haya yalikuwa yameisha, leo yamejirudia tena. Tuna masikitiko makubwa kuona ubinadamu ndio umepungua kwenye jamii. Mtu haoni tatizo kumuua mtu mwingine alimradi anatafuta mali. Jambo hili limetuhuzunisha sana sisi kama viongozi wa dini, limetusononesha, lakini zaidi kama wenyeji wa mkoa wa Kagera. Masikitiko mengine ni kuona wahusika wa jambo hili linatuonesha jamii imeharibika sana. Jambo limeshirikisha baba wa mtoto, jambo limeshirikisha watu wa kawaida, lakini jambo limeshirikisha na watu ambao ni viongozi wa dini. Kwa hiyo serikali, watu wa dini, taasisi za dini au za kijamii, tumekuwa na tatizo, ni nani tumwamini kumkabidhi amana ya nchi hii? Nani tumwamini kumkabidhi mtoto amlee? Kama baba mtoto anaweza kufanya jambo kama hilo, linasikitisha sana, kwa sababu maana yake hata baba mtoto akiwa naye ndani unaweza usimwamini. Jambo limemshirikisha watu wa kawaida, lakini inasikitisha sana. Nimesikia kwenye vyombo vya habari kwa upelelezi wa kipolisi wanataja na viongozi wa dini, kiongozi mmoja wa dini wa ngazi ya juu, nalo linatia aibu. Kama sisi viongozi wa dini tunatakiwa tujitathmini, lakini limetutia simanzi kubwa mno. Tunaomba upelelezi ufanyike haraka, vyombo vinavyohusiana na kuchunguza vichunguze. Kama kweli baba wa mtoto hahusiki, aondolewe kwenye tatizo hili, na kama vile kiongozi wa dini kama hahusiki, naye aondolewe kwenye tatizo hili, na wote watakaokuwa hawakuhusika kwa njia moja au nyingine waondolewe, wabaki wale waliohusika kwa njia moja au nyingine. Mimi binafsi niko tayari kushirikiana na msaada wote watakaohitajika kwenye jamii, kwenye vyombo vya uchunguzi, lakini tuseme viongozi wa dini ni watu safi kwa ujumla wao. Ikitokea ni wachache wanaoweza kufanya jambo hilo kama binadamu, lakini kwa ujumla wa viongozi wa dini sisi ni watu safi, kukabidhi mali zenu wa Tanzania tukazitunza, kutukabidhi watoto wenu tukawatunza na kuitunza jamii kwa ujumla. Nimesema haya nikiwa kiongozi ngazi ya taifa kama nilivyojitambulisha, lakini kutoka ofisi ya Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Tumtakie Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumpe pole kwenye majanga kama haya madogo madogo na makubwa, lakini tumpe moyo kwamba atasimama na viongozi wa dini na viongozi wa dini wataishawishi jamii kufuata maelekezo yatakayokuwa yakitolewa na serikali.